Kwa jina naitwa Yohana Msomba, ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Huruma. Nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana huduma ya New Life Outreach kwa msaada wao mkubwa ambao wametusaidia. Mimi nasema Mungu awabariki. Kituo chetu kina watoto 38 ambao wasichana wa 19 na wavulana wa 19. Watoto wengine wako sekondari, watoto 15 ambao wako boarding. Lakini hapa tunabaki na watoto 23 ambao wako hapa, wengine ni wadogo na watoto wengine ni wadogo zaidi ambao ni miaka 2. Tuna watoto wawili ambao ni wadogo, lakini wengine kuanzia miaka 4 hadi 17. Tuna mahitaji mengi katika kituo hiki. Tunashukuru sana huduma ya New Life kwa ajili ya msaada ambao wametupa. Hii itatusaidia kwa muda mrefu. Wameleta vyakula vya kutosha na Mungu awabariki sana. Sisi ufadhili wetu mkubwa ni jamii ya Kitanzania, ndio wanaotufadhili. Kwa hiyo naomba hata watu wengine na taasisi zingine ziige huu mfano wa ndugu zetu hawa ambao wameamua kuhudumia watoto yatima. Watoto yatima ni watoto wetu na tunahitaji kuwapenda. Na niombe kwa mtu mmoja au taasisi kufika na kuweza kutusaidia. Tuna mahitaji ya chakula, tuna mahitaji ya ada, tuna mahitaji ya matibabu. Yote haya yanahitaji kusaidiwa na mtu mmoja mmoja na hata na taasisi. Nishukuru sana kwa uongozi wa New Life. Nishukuru sana hata kwa stafu nzima ambao wameamua kufika mahali hapa. Neno kubwa, naomba Mungu awabariki sana kwa huduma hiyo. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana kama kituo ni suala la changamoto ya ada na chakula. Watoto wetu tumeamua kuwapeleka kwenye shule za mchepuo wa Kiingereza kwa sababu kuna mahitaji ambayo tumeona wawe karibu zaidi na walimu. Shule za serikali sio mbaya, lakini watoto ni wengi. Watoto wetu hao wamepitia changamoto fulani. Kwa wanapokuwa kwenye watoto wengi, zile changamoto zao hawezi kutatuliwa. Tukawapeleka kwenye shule za mchepuo wa Kiingereza na hizo shule tunalipia ada. Kwa tunaomba kwa mtu yoyote mwenye mapenzi mema kwa ajili ya watoto wetu aweze kutusaidia. Huduma ya New Life ni ya muda mrefu na imetusaidia sana katika maisha ya Ukristo. Kwa muda wa miaka mingi uamsho tuliokuwa na ufahamu umetoka New Life Crusade. Ndio walioanza uamsho hapa. Kwa hiyo tuna historia. Mungu awabariki sana, mmefanya huduma kubwa sana katika nchi yetu. Lakini pia niwashukuru kwa ajili ya huduma ya leo. Ni huduma kubwa sana ambayo itatusaidia kwa muda mrefu. Ni kweli sisi tunalea watoto hawa, wafadhili wakubwa ni jamii yetu ya Kitanzania. Ndio wanatusaidia. Kwa ninyi mmekuwa wafadhili wakubwa, mmetusaidia pakubwa zaidi. Mungu akawabariki, akabariki huduma hii iendelee zaidi na zaidi. Lakini ombi letu ninyi mwe wazazi wetu. Baba, muendelee kutulea. Naona umeona watoto ulipowakumbatia walipata faraja kubwa sana. Wanahitaji upendo. Na sisi tunawaomba mkifika kule tuwe kwenye mpango kama watoto wenu wa kutulea. Tuna mahitaji mengi kama binadamu. Watoto wanasoma, watoto wanahitaji kutibiwa, wanahitaji kula, lakini wanahitaji watu wa kutushika mkono. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Huruma. Mungu awabariki sana.